Mji huu una mchanganyiko maalum wa tamaduni mbalimbali na Easton ndicho kiini hasa cha anuwai ya hapa. Kampeni za kura ya maoni hapa, kama ilivyo katika sehemu zingine za nchi, imeshika kasi na kuwa ya karibu sana. Bristol ni mji ulio na historia ndefu ya uhamiaji. Idadi kubwa ya Waafrika wanaoishi hapa wana uhusiano moja au nyingine na biashara ya utumwa ya zamani. Maelfu ya wahamiaji wengine walikuja hapa katika miaka ya 60 kutoka Caribbean kupitia kile kilichojulikana kama Windrush Movement. Swala la uhamiaji limeteka kabisa kura hii ya maoni.
Kama vile nimeishi hapa hizo miaka 20, nimepata makaratasi zangu hapa, naweza kwenda France, naweza kwenda Germany wakati wowote, kwenda kuvisit ma family na ma relatives sio shida. Lakini sasa kama wataondoka, hiyo inamaanisha lazima niende nitafute visa, hiyo ni maneno ya pesa. Lazima nitafute saa za kwenda kule ili niweze kuona. Alafu hizo ma complications sasa zinazidi.
Wasiwasi wake juu ya ujumbe unaotolewa na wale wanaopinga uhamiaji umeenea hata kwa Waafrika wengine wanaoishi hapa Bristol. Wengine wana wasiwasi juu ya athari kura hii ya maoni itakuwa nayo, na iwapo Uingereza itajiondoa kutoka EU, uchumi utaathirika vipi?
It's just a simple analogy. If you take four fingers off one enemy, can you use it effectively?
Ni mfano rahisi sana. Ukiondoa vidole vinne na kuacha kimoja, je, utakitumia vizuri?
Effectively?
Je, unaweza kutumia kidole kimoja kuvunja chawa?
Can you use one finger to take the lice off your nail?
La, lazima viwili au vitatu.
No, it has to be two or three. So it becomes more effective and strong.
Na ndiyo inachomaanisha hapa.
So that's what it means, working together.
Lazima tukae kwa pamoja.
Our family live in other European countries.
Familia zetu zinaishi hapa na wengine katika nchi zingine za Ulaya, wengine Poland, Belgium.
We travel, and most of them stay here and work.
Kwa hiyo kujiondoa kutaathiri familia zetu na namna vinavyotembeleana.
Most of our kids staying out of UK, like Belgium and Holland.
Naona ni afadhali kutoka kwenye EU, maana yake kuna opportunities ama kuna vitu vyenye mtu mwenye Mwafrika kushinda atapata tukitoka kwenye EU. Maana yake vitu kama visa. Zamani ilikuwa mtu wanakuchagua, wanakuleta hapa, wanajua kama kuna kitu utaweka ndani ya economy ya hapa. Lakini naona watu wengi wa kutoka EU wamekuja hapa, sasa wanaona kama sisi hatuna ile faida kama yenyewe ilikuwa ya zamani. Sasa kutoka kwenye EU lazima italeta hiyo namna tena.
Sio Waafrika wote wanaoishi Uingereza watakaoruhusiwa kupiga kura, ni wale walio na pasipoti za Uingereza au wanachama wa Jumuiya ya Madola. Hata hivyo, uamuzi wowote utakaochukuliwa hapa bila shaka utawaathiri. Dayo Yusuf, BBC, Bristol.